Anaitwa Maulidi Dilunga kama sitokosea. Sawa. Huyu Dilunga alikuwa anacheza namba 10 sawa sawa anavyocheza Abdallah King Kibadeni Mputa.
Ndio.
Walikwenda kwenye mashindano ya nafikiri All African Games kama sikosei. Somewhere West Africa wakaenda kucheza, wakachaguliwa wachezaji wawili. Dilunga akachaguliwa na Omari Mahadhi bin Jabir. Lakini story unaoambiwa kuhusu Dilunga ni kwamba alicheza, aliingia dakika 10 za mwisho kwenye kucheza. Unaelewa? King Kibadeni Mputa alikuwa ni jezi namba 10, ndo star, alicheza kwa dakika 80. Kwa hiyo wakati huo kulikuwa na fax, sijui telegram ikatumwa kwamba wachezaji wawili wamechaguliwa, goalkeeper na aliyeingia dakika 10.
Ndio.
Unanielewa? Nasikia ikatumwa hapo fax.
Dilunga sasa huyo.
Yes, ikatumwa fax kuuliza kule. Eh bana, aliyechaguliwa ni namba 10 au aliyeingia dakika 10? Wakasema aliyeingia dakika 10. That means kuna mtu akacheza dakika 80, alafu mtu kaingia dakika 10 tu, yule aliingia dakika 10, watu wakaona hapa ndo kuna mchezaji.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu kuna misingi ya kuangalia wachezaji. Nikwambie, ukienda kutaka kuangalia mchezaji modern, unaangalia first touch, anapougusa mpira kwa mara ya kwanza, akipokea. Sawa. Unaangalia tukiwa hatuna mpira anafanyaje? Hatuna mpira sisi, maanake ni wakati wa kukaba, anafanyaje? Unaangalia tukiwa hatuna mpira anafanyaje? Maana tuna mpira sasa anafanyaje? Maana yake ndio wakati wa space creation, unafungua nafasi, ndio hiyo unaosema wewe mikimbio sio ni nini.
Shambulia. Yeah.
Sawa. Alafu unaangalia passing, long pass inakuwaje na short pass inakuwaje. Misingi minne tu, kwa sababu kwenye mpira kuna kitu kwenye kufundisha kuna vitu vinaitwa 3 R's, yani ku receive. Sawa.
Yeah.
Kwenye ku receive ndio unapata first touch. So unapasiwa mpira unapopokea, that is receiving, first touch yako ndio inakutoa humo.
Unaupokea.
Lakini kuna ku retain, R ya pili, yani kutunza mpira wenyewe. Umesha receive, how do you retain, unatunzaje? Na wakati wa kutunza ndiko ambako unaweza ukawa unatembea nao, unautunza bado, na unashauriwa kukaa katikati ya mpira na mpinzani. Sawa? Mimi na mpira hapa, mpinzani akiwa huku, maana yake mpira utakiwa uwe huku. Sawa? Lakini mwisho, R ya mwisho ni kurelease. Na kwenye kurelease ndio unapata passing. Pasi ndefu na pasi fupi. Kwa ukija kumwangalia mchezaji, sasa mchezaji unaweza kumkuta labda hana mazoezi, mgeni kwenye timu, mgeni kwenye ligi, sio nini. Lakini ni misingi.
Hizo ara tatu anazo.
Ni misingi ambayo ukienda, yani hii haihitajiki wala uwe na mazoezi sana. Kwa sababu hata mimi leo na kitambi changu nikipasiwa nita control.
Unatuliza.
Watu wanasema mali mle inakaa. Sawa. Ukija wewe nikificha nikiachia, watu wanajua bwana ngoma mle zipo na 3 R zimetimia. Sasa baadaye ndo unakuja kuona sasa kwamba inawezekana sasa huyu labda sasa hajafanya mazoezi. Sawa. Yaani mimi hapa nikicheza leo yule mzee bwana ana mazoezi tu. Ukishaanza kusikia yule ana mazoezi, maana yake watu wanajua kwamba wewe ngoma unayo, lakini mazoezi ndio yanao kusumbua. Ushaelewa? Kwa mimi nimemwangalia Dejan mechi ya tatu leo nafikiri. Tangu mechi ya Simba Day na iliyopita Young Africa kaingia leo, kwanza na pressure. Mgeni Afrika, mgeni kwenye ligi yetu. Sawa. Lakini ngoma zinapofika, zile mali yenyewe inapofika haipotei, yani sio kwamba ana control mpira siku mbili na nusu. Ndugu yangu Maxima anasema control chumba kizima, wala unaona ana receive vizuri, hata akipata nafasi ya kurelease ana release sawa sawa. Kwa mimi I think watu wampe time. Wampe time tuone. Alafu unajua mpira wenyewe ulivyo, mpira unachezwa sehemu ya wazi tu. Unachezwa sehemu ya wazi yani leo tutasema tumpe time.
Unaonekana.
Lakini tutafika baada ya miezi miwili tutaulizana, ba tumpe time tu.
Tuendelee kuvuta subira.
Ushaelewa? Kwa sababu tayari sasa kama ni mazoea atakuwa kashafanya mazoezi ya kutosha. Leo kacheza na Geita, sio atakuja kucheza na Kagera, sio atacheza na nani, ashacheza na Young Africa.
Kagera.
What else? Tutahitaji kwamba sasa tuone baada ya mazoea, umeshazoea. What next? Lakini mpaka sasa mimi ninavyomuona, he's a player. Bado mimi sijaona kitu ambacho naweza kukwambia kwamba huyu sio mchezaji.
Kinachofanya watu wengi waulize huyu atawachelewesha. Yaani kuna watu wananiambia hivi Alwatani, huyu anaweza akawachelewesha. Simba sasa hivi inahitaji striker ambaye atatupa mabao kama alivyokuwa anafanya Mayele kule Yanga. Huyu tumsubiri mpaka lini kama atawachelewesha?
Wachezaji ni binadamu. Sawa.
Kila mmoja, hata mimi na wewe, everybody is unique. Ndio maana ukienda sehemu fingerprints ya kwako na ya kwangu ni tofauti, na vyote ni vidole ametuumba Mungu. Lakini vya kwako na vya kwangu ni tofauti. Kwa kila mtu ana staili yake ya kucheza. Kila mtu ana namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia, si ndio? Huwezi kumtaka Dejan awe Mayele au Boko awe Mayele. Sawa? Na wala anachoweza kukifanya Boko inawezekana Mayele hawezi. Unaelewa? Kwa kuna ubora ambao wewe unauangalia ukilinganisha na wachezaji wako wengine. Kila mchezaji ana kitu chake. Kazi ya mwalimu ni kwamba huyu bora kwenye hili, huyu bora kwenye hili, huyu hiki kina udhaifu, ndio maana na huyu ndio maana kuna watu wanakaba, sio, kuna watu wengine kazi yao kufanya hivi, kuna watu wengine kufanya hili upate combination alafu ndio upate concrete, sio? Sasa kumtaka kama Mayele wala sio shida, sawa? Sasa hauna huyo kama Mayele, si ndio? Uliyekuwa naye ndio unayefanya naye kazi, sawa? Sometimes pia unaweza ukakuta hata Yanga kuna namna ya mchezaji, aina ya mchezaji wanamtaka lakini hawana, na yuko Simba. Nikupa mfano wa Gadiel Michael, alikuwa anacheza Yanga, alikuwa anacheza kila siku, na Shabalala alikuwa anacheza Simba, sawa? Wakaenda mpaka national team kwenye AFCON 2019, kwenye mechi tatu mbili kacheza Gadiel.
Chini ya Munike.
Shaba alikuwepo kwenye timu na alikuwa anasubiri. Leo Simba wakamwona huyu tunamchukua kwa sababu ana mahitaji. Leo yuko pale na achezi. Unaona? Lakini walikuwa wanamuona bora akicheza kule. Tena na nchi hii ilikuwa inakubali kama anacheza huyu kabla ya Shabalala. Hivi leo bado iko hivyo hivyo.
Hapana.
Kwa hiyo unaona mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi kusema mtu kwamba namtaka sijui kama Mayele, yes. Kwa sababu tu Mayele wewe unamuona akiwa sehemu nyingine. Sawa, anaweza akaja kwako akasema kumbe huyu sio tunamtaka mimi. Kwa kwanza waridhike na watu waliokuwa nao. Sawa, na kama wanaendelea kutafuta, Simba siendelea kufanya usajili, usajili si haujaisha bwana. Wanaweza kusajili mchezaji kama wanaomtaka, na usajili unatokana na mwalimu anakitaka nini, sio? Kwa wao kuhitaji, mimi wala siwezi kuwapinga. Wanaweza kuhitaji kitu chochote kwa sababu kila mtu anahitaji kitu kizuri. Currently kwenye nchi hii striker mzuri ni Mayele. Sasa wewe kutamani kuwa na striker mzuri ni kitu cha kawaida tu, sawa, lakini na wasiwe wavumilivu, kwa sababu unajua unaweza ukawa na wachezaji wa kawaida, yani wana level ya chini kidogo, lakini ni technical players, wakafundishika, wakatengeneza timu. Yani kitu kikubwa kwenye mpira utengeneze timu. Sometimes unaweza ukawa na wachezaji ambao hawana ubora mkubwa, lakini ukatengeneza timu, ukatengeneza unit. Sawa? Unaelewa vizuri? Ukatengeneza unit ambayo ikawa inasumbua watu wengine wote. Kwani unafikiri mwaka jana Yanga wameshinda kikombe? Unafikiri Yanga walikuwa na technical players wengi kuliko Simba? Yanga walitengeneza unit strong, walikuwa na timu nzuri. Nikupe mfano mwingine ambao unaweza kuuelewa kirahisi. Wakati Leicester City wanachukua kikombe, the best team in England ilikuwa Man City, lakini Leicester City walikuwa na unit, walikuwa na timu. Hawakuwa na wachezaji bora, lakini walikuwa na timu. Umeelewa? Hapa imewahi kutokea hivyo, Young Africa washawahi kutengeneza timu huko nyuma. Sasa inatokea tu mara nyingine una wachezaji wazuri alafu wakakutengenezea timu pia. Vitu viwili hivi ni tofauti. Kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na timu ni vitu tofauti. Sawa? Kwa sometimes unaweza kuwa na wachezaji wazuri na usiwe na timu. Timu ikapatikana sehemu nyingine. Na sometimes unaweza kuwa na wachezaji wazuri na wakakutengenezea timu. Sasa ukishawakuta watu wako hivyo, hao mzee ndo hawashikiki.
Jemedari, mimi nikushukuru sana. Nikutakia usiku mwema.
Kila la heri, kila la heri, kila la heri.
It's not a game. It's a rich.